Wameendelea kutoa himizo kwa Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kutoa ripoti ya BBI kwa umma ili Wakenya wajue mapendekezo ya ripoti hiyo. Mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria akitaka Wakenya kufahamishwa kilicho katika ripoti hiyo.
Kama BBI itakuwa na mambo hiyo mzuri, kuweka hiyo rasilimali katika katiba, kuweka mambo ya ugavi wa viti. Unajua kama Ruiru tuko 160,000 registered voters, Lamu mzima na iko na governor na wabunge wawili iko na 57,000. Hapo hakuna haki. Mimi hiyo mambo nitaendelea kuipigania, na kama BBI ndio njia ya kuwaweka ndani, nitasupport BBI. Lakini nataka kuuliza Rais Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga, tafadhali toeni hii kitu msikulie kwa mfuko.
Kundi la vijana kutoka kaunti 9 za eneo la Mlima Kenya likiwa limekongamana mjini Thika linasema limeunga mkono ripoti hiyo. Vijana hawa kadhalika wamepinga madai kwamba ripoti hiyo inalenga kuwapa nafasi za uongozi baadhi ya viongozi nchini.
Our main agenda was there's this narrative that you are being told BBI is to create positions for certain leaders. We want to demystify that narrative.
We can no longer continue having elections that are divisive, that are characterized by bloodshed, violence. We are saying no, we cannot walk that path again.
Hata hivyo, wamemsuta naibu wa rais William Ruto kwa michango yake ambayo amekuwa akitoa kwa vijana.
Na support BBI and we are behind Uhuru Kenyatta, tukisema kwamba sisi kama wanarika hatutaki kudanganywa, hatutaki kudanganywa ati mama yangu anaweza kuwa anauza nyanya, anaweza kuwa anauza mboga miaka yote 4 ili mimi nisome, alafu niletewe mkokoteni, niletewe wheelbarrow niuze the same nyanyas. Sioni maana ya kufanya hivyo.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Weru Mwangi.